Hey. Ti, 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 ti. We mama njoo, njoo uone nchi ilivyobadilika, Tanzania ya leo.
Mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha The Campaign Bus kilichoandaliwa na vijana wa CCM. Kama kawaida yetu tuko mtaani tena kwa ajili ya kampeni na kusikiliza maoni kutoka kwa wananchi mbalimbali ambao hawakuweza kufika katika mikutano au mikusanyiko ya kampeni. Hivyo basi, karibu ungana nasi kwa ajili ya kusikiliza mijadala, maswali na pia ufafanuzi kutoka kwa vijana wa CCM. Asante. Habari mpenzi mtazamaji. Mbele yenu ni kipindi ambacho ni Campaign Bus. Campaign Bus ni kipindi ambacho kimeletwa kwenu na vijana wa CCM kwa ajili ya kuwafikia watu mbalimbali sehemu mbalimbali katika shughuli zao za kila siku. Sisi kama vijana wa CCM tuliamua kuja na wazo la kipindi hiki kwa ajili ya kuwafikia Watanzania katika sehemu zao za kazi au ambapo wakiwa wanaelekea kazini, kwa sababu tumeona kuna changamoto kwamba japokuwa kuna kipindi cha uchaguzi watu bado waendelea na shughuli zao za kawaida, inatakiwa waendelee na shughuli zao za kawaida kwa ajili ya kuendeleza uchumi wa nchi yetu. Hivyo basi tukaamua kuanzisha programu hii ambayo ni kama jukwaa la kampeni linalotembea ili tuweze kuwafikia moja kwa moja. Lengo na dhumuni ya kipindi hiki ni kuhamasisha wananchi kuwachagua viongozi katika levo zote kuanzia urais, wabunge, madiwani kutoka katika Chama cha Mapinduzi. Hivyo basi mbele yenu ni baadhi ya wanatimu kutoka Campaign Bus. Kiongozi wetu hapa wa msafara wa kampeni anaitwa Jordan Balindo, na mimi naitwa Gloria Miaka. Hivyo basi ninapenda kuwakaribisha katika kipindi hiki kwa maoni, maswali na pia kutoa kero mbalimbali ili tuweze kuzifikisha zinapohusika. Na pia napenda kuhamasisha hilo tu, ifikapo siku ya uchaguzi tukaweze kuwapigia viongozi kutoka katika chama cha CCM. Kwa kuanzia hapa nitamkaribisha kiongozi wetu wa kampeni, ataweza kufafanua machache ili kuweza kutoa fursa ya kuelewa vitu vichache na pia kuweza kuuliza maswali, kutoa na maoni yenu pia. Karibu.
Jamani, nawakaribisha tena katika kipindi chetu cha The Campaign Bus ya Chama cha Mapinduzi. Kama alivyokwisha kutambulisha mwenzangu Gloria, sisi ni wana CCM ambao kama tunavyofahamu tuko katika kipindi cha campaign. Tumekuja na utaratibu huu wa kubeba watu kwenye basi. Hii inaitwa campaign bus. Tunabeba watu kwenye basi na tunazungumza nanyi moja kwa moja wakati huo mkiwa mnaelekea katika shughuli zenu za kila siku. Tuko kwenye uchaguzi, kampeni zinaendelea, lakini sio mwisho wa kufanya shughuli za kiuzalishaji. Kwa hiyo kuna watu wanakosa nafasi za kwenda kwenye mikutano. Sisi tunafanya hilo jukumu la kuwafikia na kuzungumza nao ambao ndio ninyi. Kwa hiyo niwakaribishe sana. Lengo letu sisi hapa ni kukipigia kampeni Chama cha Mapinduzi katika ngazi zote. Yawezekana ndani yetu kwenye basi wapo wananchi wa kutoka upande wa Zanzibar. Ndio maana ukilitazama hili basi kuna picha ya mgombea urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ndugu Hussein Mwinyi. Kwa hiyo kama kuna Mzanzibari yoyote naye tunamfikia, tunamwambia kwamba itakapofika tarehe 28 Oktoba akakumbuke kumchagua mgombea wa Chama cha Mapinduzi ndugu Hussein Mwinyi. Lakini pia tunaye rais ambaye kwa sasa ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi ndugu John Pombe Magufuli. Kama mmeona yuko na mgombea mwenza Samia Suluhu Hassan. Tunawaombea kura wote kwamba itakapofika tarehe 28 Oktoba utakapokwenda kufanya maamuzi, basi ukawapigie hao. Tunazo sababu za kwa nini inafaa kuwachagua wagombea hawa wanaotoka katika Chama cha Mapinduzi. Kwa mfano, kwa mgombea wa urais wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumefahamu na tunaona mengi ambayo amekwisha kuyafanya ya kimiundombinu, ya kiuwezeshaji. Kwa mfano hata katika swala la wamachinga imekuwa mjadala katika siku hizi mbili zilizopita kuhusiana na faida ya vile vitambulisho vya wamachinga, lakini ukienda kwao wenyewe wanashukuru Na mimi binafsi nimepata nafasi ya kupita katika mikoa tofauti, mwasikiliza wa machinga wanashuhudia ya kwamba saizi hawasumbuliwi, tofauti na kipindi cha nyuma. Mtu atasema 20,000 kitambulisho kinanunuliwa kwa shilingi 20,000, ule ni mchango kama sehemu ya kodi, kwamba uende ukafanya shughuli yako. Tunajua ni shughuli ndogo, haiingizi pesa nyingi. Hatuwezi tukasema kwamba serikali watoze wale watu kiasi kikubwa cha pesa, itakuwa kama inawaumiza. Kwa hiyo na kipindi kile ambapo kulikuwa hakuna vitambulisho, wananchi au hawa waliokuwa wanafanya shughuli za umachinga walikuwa wanakutana na kodi nyingi ndogo ndogo, tunaziita ushuru, na wengine faini nyingi nyingi. Lakini sasa hizi una kitambulisho, umetoa shilingi 20,000 kwa mwaka, ina maana hakuna mtu anayekugusa mpaka utakapokuja kurenew, kuja kulipia upya, yani mwaka ukija ukaisha. Kwa hiyo kuna vitu vingi vimefanyika. Kuna huduma mbalimbali za kijamii ambazo zimefanyika pia. Kwa mfano, kumejengwa vituo vya afya, kumejengwa mahospitali makubwa. Lengo la Mheshimiwa Rais ni kwamba tuinuke katika nafasi zote. Kiuchumi, miundombinu ya barabara, miundombinu inayowezesha namna zote za usafirishaji, kwa mfano usafiri wa njia ya anga, usafiri wa njia ya maji, kote kule kumewezeshwa kwamba kama unataka kupeleka bidhaa yako Bukoba usikwame, kuna meli tayari ya kupeleka mizigo kule. Kama unataka kupeleka bidhaa yako sehemu yoyote ya nchi kwa njia ya usafiri wa ardhini, basi barabara zipo nzuri, kuna mtandao mzuri wa barabara. Yawezekana hakuja kamilika kote, lakini vimebaki vipande vidogo sana vya kukamilisha huo mtandao wa barabara ili kusudi tuweze kufanya usafirishaji kwa urahisi. Huu wote hiyo yote inaofanyika inatengeneza kama msingi wa mtu kukua. Kwa sababu najua sehemu zingine, nilikuwa natazama kwenye nchi moja ya Togo, watu wamelima pamba, lakini sasa kufikisha sehemu husika ambayo ni kama kilomita 100 ni shughuli, kwa sababu barabara ni mbovu mbovu mbovu. Wakati mwingine magari yanaanguka njiani, pamba inachafuka, na unajua pamba ikishachafuka inakuwa imepungua thamani. Lakini sisi tumetengeneza mtandao mzuri, na nakuhakikishia ukienda Afrika Mashariki na Kati kwa sasa hivi hakuna nchi na mtandao mzuri wa barabara kama Tanzania. Tumeongoza kwa upande huo. Sasa sisi kama sisi tunatakiwa tuichukue kama faida ya kufanya shughuli zetu kwa kuitumia hiyo mitandao kuweza kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo nimeongea, kuna vitu vingi ambavyo Magufuli amefanya na ana nia ya kufanya vitu vingi zaidi. Lakini sasa anaomba ya kwamba ili aweze kufanya kazi zake vizuri, anatakiwa apate watu ambao watakuwa wanashirikiana naye, ambao watakuwa wanafanana kimtazamo na malengo. Kwenye uchaguzi huu kuna nafasi za urais ambao ni ya kwanza hiyo, kuna mafiga sema mafiga matatu. Kuna figa moja la urais, kuna figa jingine la mbunge, kuna figa jingine la diwani. Kwa ili yote yaweze kufanikisha kwa namna ambayo ni nyepesi, tunawaomba muweze kumchagulia hawa wabunge pamoja na madiwani pia. Wakiwa pamoja ni watu ambao wanafanana kimtazamo, itakuwa ni rahisi kufanya kazi zao na kufikia yale malengo ambayo yamewekwa. Sisi kama Chama cha Mapinduzi, kama vilivyo vyama vingine vya kisiasa, tunayo ilani ya uchaguzi. Hii ilani yetu ndiyo ahadi kwa wananchi kwamba mlituchagua miaka 5 iliyopita, lakini tumetekeleza mpaka tulipotekeleza. Na sisi tunakuja kifua mbele tukiwa tunaamini ya kwamba tumetekeleza kuvuka lengo kwa kiasi kikubwa kwenye vitu vingi. Kwa hiyo basi ninawaombeni, itakapofika tarehe 28 mumchague Magufuli pamoja na hao ambao watakuja kumsaidia. Kwa upande wa Zanzibar tumeweka mgombea Dr. Hussein Mwinyi. Watu wanasema ya kwamba kuna baadhi ya watu, tunakutana na watu wengi, kuna watu wanasema Magufuli tayari ameshapita, labda sijui sehemu zingine za uongozi. Lakini nikuhakikishie, uchaguzi mtu anashinda baada ya kura kupigwa. Mtu asije akakaa nyumbani tarehe 28 akasema fulani ashashinda. Hapana, itakuwa si sawa.
Ukatekeleze wajibu na haki yako ya kiraia kwa kupiga kura. Na kama unaamini kwamba Magufuli ndiye na unaona ana sapoti kubwa, usikae nyumbani ukasema ya kwamba ameshapita. Nenda na wewe ukaweke alama kwamba nilimchagua. Siku ukija ukaona kuna vitu vinatekelezeka, useme na mimi mkono wangu uko pale, kura yangu ilishiriki kumweka huyu mtu madarakani. Kwa kirefu hicho ni kirefu, mambo ni mengi, nikisema tuongea hapa tutaenda tutarudi, lakini bado tutakuwa tunaongea tu, ila mengi mwayafahamu. Tuchagulieni mafiga matatu tuweze kufanya kazi vizuri: rais, mbunge na diwani. Kwa hiyo ili kufanikisha hayo, kuunga mkono kile tunachokitaka, na tumeshaona Magufuli ndiye, basi tumchagulie wale ambao atasikilizana nao, ambao akisema kwamba jamani tunakwenda Kariakoo, wanasema sawa tunaenda Kariakoo. Sio tunakwenda Kariakoo, mwingine anasema ah, bwana mimi nakwenda zangu Tegeta huko, itakuwa ni shughuli. Basi nawashukuruni sana, nirudishe kwa host wa kipindi Gloria kwa ajili ya maswali. Asanteni sana.
Asante kiongozi kwa ufafanuzi. Ninaamini kufikia hapo kutakuwa kuna maoni, kuna maswali na pia mwingine huenda alikuwa na kitu ambacho kuna kero anataka kuiwasilisha kutoka mahali anapotokea. Ninawakaribisha abiria kwa ajili ya maswali.
Naitwa Ramadhani Juma, natokea Kigoma, wilaya ya Kasulu. Umezungumzia upande wa wajasiriamali wa hivi vitambulisho vya 20,000, wanasema huenda kwa mikoa kama ya Dar es Salaam utekelezaji unafanyika, lakini kwa kule Kigoma ambako ni pembezoni ni matatizo makubwa. Matatizo makubwa kwa sababu kuna wajasiriamali ambao mimi nawafahamu na mimi nikiwemo, tulikata hivyo vitambulisho, lakini huwa tunatoka wilaya moja ambayo anatokea huyu waziri wa fedha Bwana Mpango, Kasulu mjini, Ndalichako anatokea pale. Hao walikuwa hawajachaguliwa, lakini kuna wafanyabiashara wanaochukua mafuta ya mawese kutokea wilaya Buhigwe kwenda wilaya Kasulu. Hao wajasiriamali kile kitambulisho walikata hakina manufaa kwao, wanaendelea kutozwa ushuru hadi leo, tena na viongozi wanaomsaidia Magufuli. Sasa unakuta mkuu wa wilaya anasimamisha gari, hawa wajasiriamali wanatoza hela na huko na viparata, wanalalamika wasikilizwi hadi napozungumza, hiyo ni kero. Sasa kama kweli wajasiriamali, maana yake ukikata kile kitambulisho kikusaidia kwa mwaka mzima, kule kina msaada. Hilo jambo kama kweli mkurugenzi ameteuliwa na rais na mkuu wa wilaya ameteuliwa na rais, lakini bado wanafanya hivyo na wanafahamu wako karibu na Magufuli, hili nalo likoje? Ni kero mpaka leo inapozungumza, wakienda kuchukua mafuta yao wanatozwa ushuru tena. Je, ule ushuru wa 20,000 hautoshi? Hilo ni kero. Kwa mambo mengine kwa kweli sina zaidi, lakini kwa kweli hali iko hivyo, na hili kupitia kipindi hiki mfikishie kiongozi anayehusika kule, ni kero na ni watu wengi wajasiriamali hao. Kwa hiyo sioni katika mambo mengine unayozungumza ni sahihi, nazungumzia upande wangu au upande wetu Kigoma, barabara zinatengenezwa na juzi rais alitokea Kigoma na mliona mafuriko pale Kasulu, kama mliangalia, walifurika kweli kweli, kosa pa kupita. Magufuli anamkubali na akazungumza kwamba kwa kweli hakuna wilaya ambayo nimeweza kuwapa mawaziri wawili wakubwa tofauti na huku kwenu. Kweli Ndalichako anatokea kwetu na bado Mpango anatokea kwetu na huyu mwingine wa Kibondo. Lakini sasa labda tuseme ndio utekelezaji wenyewe kwamba atashughulikia, lakini hili nalo tunamkumbusha kupitia kipindi kama mnaweza mkafika kumweleza kweli wajasiriamali wanapata shida tangu waanze kupata hivi hawajawahi kupata nafuu mpaka leo wanatozwa ushuru wa shilingi 1,000 na shilingi 750 kwa kila dumu, na ile hali wanavyo viparata. Asante.
Nashukuru kwa kunipa nafasi hii. Mimi naitwa Valerian Faustini Tesha. Kwa kweli nimebarikiwa sana na namna ambavyo mwongozaji wa kipindi amefafanua kuhusu uongozi wa Magufuli. Mimi naona kweli yeye ni jembe kama Mheshimiwa Rais wa awamu waliomwachia yeye nafasi Kikwete alisema hili na wapeni ni jembe, Ni jembe kwelikweli, kwa sababu tukiangalia mikoa yote inajengwa, sio kitu kidogo, hasa kama hii reli ya standard gauge ni kitu kikubwa sana ambacho huenda mataifa mengine hawawezi mpaka kwa misaada tupu, lakini yeye msaada upo haupo, yeye anafanya kazi. Kwa kweli hichi ni kitu cha kujivunia sana kwa kazi anafanya. Na hawa wengine wa vyama vidogo vidogo, napenda niite vyama vidogo vidogo, sitaki kutaja majina. Hawa kama ataweza akiwasaidia, wape vinafasi kidogo vya saizi yao, lakini sio urais. Urais Magufuli namba moja. Hilo mimi kwa maoni yangu.
Naitwa Jacqueline, mkazi wa Dar es Salaam. Mimi kitu ambacho ningesema ni kwamba kitu ambacho sasa hivi kila mtu ambaye anagombea ni anagombea kwa sababu anaamini yeye binafsi na chama chake kimemwamini kwamba anaweza akaongoza nchi. Kwa hiyo kwa kila anayegombea mimi nimpe pongezi zake. Lakini vile vile kwa utawala ambao tulionao sasa hivi, kitu ambacho mimi binafsi nimekifurahia kama Mtanzania ni kwamba imerudisha ile heshima kwa Watanzania. Yaani ile sense of belonging kwa Watanzania inakuwa inarudi. Sio kama vile ilivyokuwa zamani. Yaani watu walikuwa wanatucheka, kila kitu sometimes tunaomba, sometimes tuna vitu vingi, tuna rasilimali, tuna sijui mbuga za wanyama, tuna madini, tuna vitu vikubwa. Lakini Watanzania kama Watanzania tulikuwa hatujui na tulikuwa tunajiona wa maskini sana. Kwa kitendo cha kiongozi wa nchi kutusisitizia kwamba sisi tuna uwezo, sisi ni matajiri, sisi tunaweza tukafanya vitu vikubwa, kwangu mimi binafsi ndio kitu ambacho nimekipenda cha kwanza kabisa kwa rais huyu. Kuliko kuwa na rais ambaye haamini katika nchi yake, haamini katika Tanzania iliyopo, haamini katika Watanzania, sisi tutaenda wapi? Kwa hiyo tunabidi kiongozi wa nchi mwenyewe atuamini, aamini nchi yake, aamini watu wake, aamini uongozi alionao, aamini resources alizonazo. Kwa hiyo hicho kitu kwangu mimi ni big up kubwa sana, na amerudisha heshima kwangu mimi. Hata ninavyotoka nikienda nchi nyingine naenda kabisa ni kifua mbele, kwa sababu naamini kwamba rais wetu ni rais ambaye anatusemea vizuri sisi wananchi. Kwa hiyo hicho ni big up kubwa sana kwa rais tuliye naye.
Mimi kwa jina naitwa Idrisa Yusuf Mzee, nimetokea Zanzibar. Mimi nampongeza sana Rais Magufuli kwa kazi aliyofanya, amefanya kazi nzuri sana, tena nampongeza sana kabisa, na mimi wa kwanza kumchagua yeye Magufuli. Alafu serikali iliyopita ya awamu ya saba kama sikosei ya serikali ya Zanzibar hivi, alikuwepo huyu anaitwa Shein. Dr. Shein alizungumza baadhi ya vitu alifanya kweli, vingine bado hakutenda. Lakini kusema serikali ya Zanzibar ile ambayo alikuwepo nayo katika uongozi wake ule ulikuwa mbovu sana. Watu wanakula hela sana, watu wa rushwa ni wengi. Zanzibar tuseme rushwa imejaa sana. Mimi namusihi tu Dr. Mwinyi kuwa afanye tu, aweke uongozi mwingine, abadilishe uongozi wote ulikuwepo pale. Sekta ambayo ya waziri, wale ambao wa chini yake wote wabadilishe, kwa sababu wote wale wanakula rushwa. Basi sisemi uongo, kwa sababu kule Zanzibar mpaka sasa hivi maendeleo hamna. Tuseme ukweli, hamna kitu. Kwa sababu ukisema barabara, barabara bado mbovu. Ukizungumza bado majengo ya manini bado. Kwa sababu wengine wanasema tu Tanzania wametunyima. Tuseme kwa Tanzania wametunyima, hapana. Sisi wenyewe tu maendeleo bado, wale wa juu wakiwa wabovu na sio tunakuwa wabovu. Kwa sababu unajua wengine wanasema Tanzania Magufuli amefanya yeye kama yeye. Lakini sisi tunazungumza kuwa hata Shein yeye akizungumza kuwa bana sisi tufanye sisi maendeleo. Mimi na wasihi tu Watanzania wenzangu, tumpigeni kura Magufuli, tupigeni kura Dr. Mwinyi. Mimi kwa hilo asante.
Kwa majina naitwa Rehema Simba. Mimi ni mkazi wa hapa hapa Dar es Salaam. Mimi sina shaka na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Nafurahishwa sana na uwajibikaji wake. Ni rais ambaye nilikuwa na wish tuwe naye kitambo, kwa sababu mimi nimesoma nje Russia. Kwa hiyo yani the way kazi yake anayoifanya, yani namfeel kama like Putin. Yani huwa anasema our Tanzanian Putin.
Kwa sababu nimekaa Russia miaka 7, kila mwaka kuna mabadiliko, yani kila sehemu utakayopita kuna mabadiliko ya kimaendeleo. Hapo utaona leo kuna hivi, kesho kuna change, yani hivyo. Na ndio sasa hivi Tanzania yetu ilivyo. Popote utakapopita, leo utapita, kesho unapasahau pamebadilika, na ndivyo inavyotakiwa kuwe na mabadiliko, tofauti na miaka ya nyuma. Yani unaweza ukakaa sehemu miaka kibao, lakini ukirudi niko kupo vile vile. Kwa hiyo yani tunashukuru sana kupata rais huyu, nafikiri tumebarikiwa kwa Tanzania. Yani tunatakiwa tumsupport kwa hali na mali popote tunapokaa, ingawa ndio kuna watu wanabeza kwa sababu tumeshakuwa na ile western mindset, yani tunaona litakalosemwa na huko wenzetu nje ndio bora zaidi, lakini tunajua wazungu yani hawezi kujifanya anakujali wewe bila yeye kubenefits kutoka kwako, yani ndio wapo hivyo, ingawa baadhi ya watu hawajui hivyo. Wao wanaona kwamba kule wakisema kwamba wakiongelea negativity za Afrika sijui Tanzania, yani tunasema kwamba ni sahihi, si kweli. Yani wanatudhoofisha kimtazamo na sisi tujione kwamba kweli viongozi wetu hawafanyi sawa. Lakini tunashukuru sana tena sana, Magufuli ni mzalendo wa ukweli kwa vyote alivyovifanya, na ndivyo inavyostahili. Sasa hivi tunaishi sisi sasa, yani maisha tunayoishi sasa hivi ndio maisha ya kiinternational, tofauti na zamani tulikuwa tunaishi tu kama wanyama. Yani the way tulivyokuwa tunaishi, ukienda huko nchi za wenzetu wanatushangaa, hatujielewi. Lakini sasa hivi ndio hivi inavyotakiwa tu. Kwa hiyo mimi nilikuwa na washauri wakina baba, kaka wenye umri wa miaka zaidi ya 18, tukampigie kura huyu mzee aendelee miaka 5 kuweza kutufikisha mbele zaidi. Yani sasa hivi kiukweli, kama alivyosema yule dada, yani ukienda nchi za wenzetu, yani unaenda kifua mbele kwamba yani una rais ambaye dunia nzima, japo hawataki kumzungumzia huko nje, yani ile lakini wakikaa huko wenyewe wanamjadili, yani wanamjadili kwa uzuri, yani kwamba wanamuadmire na wanatamani asingekuwa Afrika, labda wawe huko huko kwao awafanyie kama hivi anavyotufanyia, kwa sababu hawapendi sisi kuwa na kiongozi design hii, yani ambaye yani kwamba yani kila kitu cha nchi yake kwamba hataki kisimamiwe na watu wengine zaidi ya wazao wenyewe, na ndivyo inavyotakiwa. Hapa tuna wasomi wengi sana. Lingine nilikuwa na shauri, serikali ilishawahi kuwasomesha watu nje kuanzia mwaka 2005 mpaka 2014. Mimi hapa kuna watu nilisoma nao ambao wamesoma tourism, wale wamerudi mpaka sasa hivi hawana ajira. Yani wenyewe wanabangaiza tu yani kimaisha. Wengine wameenda Zanzibar huko, sijui Arusha, lakini kiukweli maisha yao sio mazuri. Nashukuru Mungu, mimi hapa ni daktari ambao ajira zetu yani zipo obvious, lakini wale serikali ingetengeneza mfumo fulani wa kuwatafuta wale ambao waliwasomesha kwa pesa yao, ili kwa sasa hivi kama hivi loans wanakata na wanawatafuta hao, ni vizuri wawaajiri ili zile pesa zao zirudi na ziweze kuwaendeleza wengine. Na vile vile wana mawazo mazuri, mtazamo mzuri, kwa sababu ndio wamefundishwa huko, wanajua mengi kuhusu utalii. Na uhakika hata hizi private sectors za utalii inawezekana hawajawaajiri wale watu waliostahili, kwa sababu wanaogopa kutokana na nini? Kuwalipa, labda wanawalipa hela kubwa mtu akiwa amesomea kile kitu. Lakini wawatafute wale ambao wamesomea, na wakiweka mfumo ambao kuwaunganisha wote pamoja, wakatoa mawazo bora kutokana na utalii, itazidi kuongeza uchumi wa nchi yetu kiutalii.
Tunawashukuru sana ndugu wananchi wenzetu ambao ndio wa abiria wetu wa siku ya leo kwa maswali na maoni ambayo mmeyatoa. Nikitazama kuna ile la kwanza lilikuwa ni kero la ndugu yetu kutoka Kigoma, ni Buhigwe na Kasulu, si ndio? Ehe. Hili ni swala la kiutawala kwamba kuna maelekezo yanatolewa na serikali, lakini kuna watu Watumishi wa serikali, wawakilishi wa rais ambao kwa namna moja au nyingine katika kutekeleza majukumu yao wanaweza wakawa wanakwenda kinyume, pengine kwa maslahi au kwa kutokuelewa vizuri. Tunaipokea hii kama kero na tutaiwasilisha, kwa sababu mwisho wa siku sisi huwa tunaandaa ripoti, tutaipeleka katika mamlaka husika za chama, kwa sababu chama chetu ndicho kilipewa dhamana ya kuliongoza taifa kuanzia mwaka 2015 mpaka 2020. Watalitazama na ikitokea tukapata ridhaa ya miaka mingine mitano, basi watahakikisha kwamba wanalisimamia ili kusudi ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ikatekelezwe kwa namna ambayo inapaswa kutekelezwa. Tutalitazama hilo vile vile. Hii ni Tanzania moja na yanayofanyika huku yanatakiwa yafanyikwe na sehemu zingine pia za nchi. Mengine mengi yamekuwa ni maoni ambayo wametoa wenzetu. Maoni kutoka Zanzibar imekuwa kama kero, lakini pia ni maoni. Lakini tuhakikishie ndugu zetu wa Zanzibar ya kwamba Dr. Hussein Mwinyi alikuwa ananoa kichwa chake, anasugua kichwa chake kwa Dr. John Pombe Magufuli katika kipindi cha miaka 5, na hata mwenyewe kwa kauli zake amesema anaenda kupeleka umagufuli Zanzibar, kwamba ile spidi ambayo imeweza kuonekana upande wa Jamhuri ya Muungano basi ikaonekane katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar vile vile. Tunawahakikishia watu wa Zanzibar kwamba Chama cha Mapinduzi kimeteua mgombea sahihi, wamwamini, ni mtu mwenye busara na mtu kama ambavyo mchangiaji mwenzetu mmoja aliposema ya kwamba amepewa kuongoza wizara tofauti, lakini hakuna malalamiko ambayo yametokea katika wizara ambazo alipata kuziongoza. Mtu ambaye hana malalamiko ina maana ni mtendaji mzuri, na kama tulivyokwisha kusema, CCM, hii CCM tunaoita CCM mpya, inachokiangalia zaidi ni kuleta maendeleo. Na kama kuna mtu ambaye amekwisha kujionyesha kwamba ana uwezo wa kufanya vitu vya maendeleo, basi huyo ndio ambaye tunampa nafasi ya kuwa mgombea kuwakilisha chama chetu, na hatimaye chama kichaguliwa akawatumikia wananchi kupitia chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Mengine yalikuwa ni mapendekezo ya au ni pongezi, na kuna huyu dada mwenzetu ametoa rai kwa Watanzania wote ya kwamba tuweke mbele Utanzania wetu. Tunapokuwa katika mataifa ya nje tulizungumzie vizuri taifa letu, ndio uzalendo wenyewe ule. Huwezi kuwa kwenye nchi yako alafu we kila siku unaiponda unaiponda, lakini ukienda kwa watu wengine unasikia wakisifia hiyo hiyo nchi yako unaoiponda. Basi tusimame kwa pamoja, tuwe wazalendo. Ukiipenda nchi yako utapata ile hamasa ya kuwajibika kuitumikia nchi yako na kuilinda na kuitetea kwa namna yoyote ile. Nyingi zilikuwa ni pongezi, tunawashukuru kwa niaba ya viongozi wa chama chetu na kiongozi wetu mkuu ambaye ndio kwa sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli, kwamba tumezipokea kwa niaba yake hizo pongezi mlizozitoa, na hata yeye mwenyewe atapata nafasi ya kutazama hiki kipindi, atawaona vile ambavyo mnampongeza, na hiyo itamtia shime, itampa hamasa ya kufanya vizuri zaidi atakapopewa nafasi ya kuongoza kwa miaka 5 mingine inayokuja. La kuwakumbusheni tu ni kwamba kama tunavyomwamini Dr. John Pombe Magufuli kwamba amefanya kazi, jambo hili linasemwa kila kona. Kama ambavyo mnavyomwamini, basi aminini na wale ambao waliwaweka katika ngazi za udiwani pamoja na ubunge. Tukachague Chama cha Mapinduzi kwenye hiyo nafasi ya urais, tukachague Chama cha Mapinduzi kwenye nafasi za ubunge kwa maeneo mnayotokea, kama ambavyo tumeona kuna watu wanatokea maeneo tofauti tofauti ya nchi, bara na visiwani. Kokote pale unapokutana na mgombea wa Chama cha Mapinduzi, kampigie kura yako. Na ndio maana tunawahimiza katuchagulieni mafiga matatu, mbunge, diwani pamoja na rais, ili ikawe kazi rahisi ya kufanya maendeleo kwa ajili ya Watanzania wote. Kama unampenda Magufuli, basi mchagulie nayo mafiga mengine mawili. Tunawashukuruni sana Labda nirudishe kwa host akamalizie kipindi. Asanteni sana.
Tunawashukuru sana abiria kwa maoni yenu, maswali pamoja na kero na usikivu wenu pia. Usisahau na kukumbusha tarehe 28 mwezi wa 10 kupigia kura viongozi kutoka tiketi ya CCM. Kazi inaendelea mitano, mitano tena. Usichague maneno, chagua maendeleo. Maendeleo ni CCM, maendeleo ni Magufuli. Visiwani maendeleo ni Hussein Mwinyi.
Barabara tayari zinatumika, reli yenye viwango bora, standard geji karibu inakamilika. Tanzania ya sasa mama, ya Magufuli mama, inawaka